Yes, bana mtazamaji wa UhondoTV, nimeungana na mchambuzi wa habari za kimichezo Godlisten Muro tuweze kupigana stori baada ya Simba Sports Club kupangiwa na timu ya Al Masry kutokea pale nchini Misri. Bana my brother Godlisten Muro, habari za wakati ndugu yangu? Bila shaka upo Dar es Salaam kama sikosei.
Niko Dar es Salaam. Habari za wakati huu ni nzuri, ni usiku sana lakini Mungu ni mwema, tulikubaliana tutafanya kazi muda wote, acha tufanye kijeshi.
Sasa tukiwa tunajiandaa kuendelea kwenye ishu nzima ya draw namna ambavyo imefanyika, Simba Sports Club ambao wamepangiwa na Al Masry. Pengine kwangu mimi naweza nikasema kwamba inaweza ikawa timu nzuri, lakini bado kuna hofu ambayo ninayo. Kabla hatujaanza, kwako wewe, namna ambavyo umeipokea draw, matarajio pia, kwa sababu mimi nilikuwa nategemea kwamba kama Simba wangepangiwa na Stellenbosch FC kutokea pale South Africa au Afrika Kusini, au ikiwezekana ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast, ingekuwa kama ahueni fulani hivi, kwa sababu watu namna ambavyo walikuwa wanazungumza kwenye vijio vya kidijitali, kwenye mitandao ya kijamii kwamba inawezekana Al Masry inaweza ikawa mzigo mzito kwa Simba Sports Club kuvuka hatua ya robo finali. Kabla hatujaanza, pengine namna ambavyo draw imefanyika umeipokeaje kwa kiasi kikubwa, kwa furaha au bado unaona kwamba kuna mshtuko fulani hivi Simba wanaweza wakafeli kwenda hatua inayofuata ambayo ni nusu finali? Godlisten Muro.
Hapana, mimi sina namna ambavyo nitasema nimeipokea ila kwa furaha ama kwa mshtuko, kwa sababu hii timu ambazo zilikuwa zinapaswa kucheza na Simba ni timu ambazo zimeweza kuvuka kwenda kwenye robo fainali. Kwa hiyo hakuna timu nyepesi kama timu inaweza ikafika kwenye nane bora. Kumbuka wakati michuano inaanza, hatua za awali kuna zaidi ya timu 50. Yaani nikisema zaidi ya timu 50, kuna 56, 58 na kuendelea. Kwa hiyo ukiona zinabakia timu 8 tu kwenye hatua ya mwisho, zote ni bora kwa wakati huo. Zinaweza zikapishana kwenye eneo moja tu, historia ya mafanikio ya kila timu hapo ndo inazowapishanisha. Kwa nini hii timu inaonekana bora? Utasema Zamalek ana makombe haya mawili, utamzungumza USM Alger ana kombe, RS Berkane ana makombe mawili. Hizo ni historia, lakini unapoongelea current form, kwa maana ya performance ya hivi karibuni, kila unayemuona aliyepaswa kukutana na Simba ni bora, ndio maana amepatikana kwenye timu 8 kwa maana ya robo finali. Kwa hiyo wengi walikuwa wanahitaji Stellenbosch kwa sababu ya ugeni, ndio timu ngeni kwa maana ya inashiriki kwa mara ya kwanza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo wanafikiri ni ahueni, lakini ujiulize wakati wako kwenye kundi moja na kina Berkane hao kina Orapa na kadhalika, maana yake ni kwamba walikuwa wamefanya vyema, ndio maana wameweza kwenda robo finali. Ukimwangalia ASEC si mpinzani mwepesi kama watu wanavyofikiria, japo ameshaikuwa kwenye kundi moja na Simba mara mbili, kwa maana ya shirikisho msimu ule wa Simba ya Pablo Franco Martin, wakiwemo Berkane na Gendarmerie na ASEC Mimosas na Simba kundi moja. Berkane na Simba walivuka kwenda robo finali wakawaacha kina ASEC kwenye makundi. Lakini msimu uliopita kundi la Simba la michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika aliongoza ASEC, Simba alikuwa wa pili. Unakumbuka Wydad na Jwaneng Galaxy hawakuweza kuvuka kwenda robo finali. Kwa hiyo hakuna mpinzani mwepesi bila kujalisha materials, rasilimali watu, wale wachezaji walioko kwenye hivi vikosi. So hakukuwa na mpinzani mwepesi hata kidogo. Hata hawa Al Masry si kwamba kwa sababu wanatoka Misri ndio wanaonekana ni wapinzani wagumu. No, thank you. Ungeweza ukaenda hata na Stellenbosch na bado ukamkuta mgumu. Utawakumbusha tu watu wakati ule Young Africans anacheza fainali, kuna timu kutoka Afrika Kusini inaitwa Marumo Gallants, ilikuwa ndio inashiriki kwa mara ya kwanza, lakini walisurprise watu wakacheza mpaka nusu fainali na Young Africans. Tena robo fainali walimtoa Pyramid ya Misri. Sasa kumbuka wakati huo kina ASEC walikuwepo. ASEC alitolewa nusu fainali na USM Alger. Kumbuka Pyramid alikuwepo. Kumbuka AS FAR Rabat alikuwepo. Lakini imagine nne bora nusu fainali alikuwa Young Africans, USM Alger, ASEC na Marumo Gallants. Kwa nini Marumo walimake mpaka kwenye top 4 kwa maana nusu fainali? Hakuna mpinzani mchekea, hakuna mpinzani rahisi katika wakati huo. Kwa hiyo Nikiwatazama Al Masry hakuna mshtuko wala hakuna upendeleo wala hakuna kwamba ndio mgumu sana. No, thank you. Simba msimu huu anaweza kuwa amecheza na wapinzani kutoka ukanda wa UNAF. UNAF ni ukanda wa Afrika Kaskazini, Union of North African Football, hiyo jumuiya ya soka la Afrika Kaskazini. Simba amecheza na wapinzani watatu wagumu. Tena hatua ya awali alikutana na Al Ahli Tripoli ya kina Cristovao Paciência Mabululu, moja kati ya nyakati ambazo Simba alicheza kwa discipline na kwa nguvu, machozi, jasho na damu, 0-0 ugenini, nyumbani wanashinda mabao matatu. Fadlu Davids anafahamu namna mchezo dhidi ya timu za kaskazini, lakini this time kwenye hatua ya makundi alikuwa tena na watu wa kaskazini wawili, Club Sportif Sfax ya Tunisia, Club Sportif Constantine ya Algeria. Utagundua kwa Sfax amepata pointi 6, home and away ameshinda. Kwa Constantine amepata pointi 3. Kwa hiyo pointi 12 za hatua ya makundi dhidi ya timu kutoka Afrika Kaskazini amepata pointi 9. Inakuashiria namna ambavyo wanacheza hizi game kwa strategies, kwa mikakati bora. Kwa hiyo hata dhidi ya Al Masry tena nahisi mimi attention ndio itakuwa kubwa na maandalizi yatakuwa very serious, kwa sababu ungempata Stellenbosch labda ingeweza ikatokea yale masuala ya wakati wa draw watu wanashangilia, ambacho sio kitu kizuri. Inakuwa inamaanisha kama mmeimaliza mechi kabla ya kwenda uwanjani. Mara nyingi ina backfire, inawapalia watu. Lakini dhidi ya ASEC pia kuna watu wangeweza wakashangilia wakiamini hii ASEC haina tena Aziz Ki, ASEC hii haina Karim Konate, haina Karamoko William Sankara, haina Anicet Aurama, mtu mmoja wa kuitwa Obakramo, haina Pacome Zouzoua wala sijui nani Yao Kouassi Attohoula, haina Anderson Kofi wala Anthony Trabitra. Lakini kila nyakati ASEC inasukwa katika nyakati bora, ulimradi tu wana kocha wao bora Julien Chevalier. Kwa hiyo nyakati hizi za kina Salifudi ya Rasuba inawezekana ikawa ni ASEC bado inajitafuta, lakini kwa nini imeweza kuingia katika robo fainali na walikuwa kwenye kundi moja unakumbuka vema na hawa tunawaita USM Alger, si nyakati za kawaida kiasi hicho. Kwa hiyo hata Al Masry inakuashiria Simba hawatakuwa na muda wa kudharau kinachoendelea. Sisemi kwamba walikuwa wanaweza kudharau, lakini kuna namna mpinzani unayepangiwa naye unapata attention, unapata tunasema unakuwa mwangalifu kwenye maandalizi yako, unakuwa na tahadhari kwenye maandalizi yako. Lakini wamempata mpinzani ambaye amewaongezea userious wa maandalizi yao kulingana na wanavyomtazama. Anatoka Misri, hatoki Cairo kama walivyo Zamalek na Ahli, anatoka Port Said, mji wa kaskazini mashariki kabisa huko juu karibia na bahari ya Mediterania. Lakini si timu nyepesi kwa sababu haina mafanikio yote makubwa barani Afrika, haina mafanikio yote makubwa kwenye soka la Misri, lakini msimu huu wamejipata, ndio maana wako hapo. Ali Maher, mchezaji wa zamani wa Ahli, ndio kocha wa Al Masry. Kwa hiyo wanaelewa imekuwaje wamefika hapo. Kwa nini Enyimba na Black Bulls ya Msumbiji zimeishia makundi ambao walikuwemo Al Masry, lakini Al Masry na Zamalek zimevuka. So ni timu bora, ndio maana zimeendelea kusalia hapo. So natazama kama ni miongoni mwa mechi zingine ngumu, lakini zenye tahadhari. Kikubwa tu ni kwamba Simba anaanzia ugenini, kwa hiyo anaweza akacheza kwa discipline nzuri ugenini ili aje amalizie mechi nyumbani. Lakini kuna wakati unaweza ukaimaliza mechi ugenini kama inawezekana. Sio kwamba mazingira yapo tu kwa ajili ya wewe kucheza kwa tahadhari ugenini. Mazingira pia yapo kwa wewe kuweza kuimaliza mechi pia ugenini, nyumbani ukaja ukakamilisha ratiba vema, ukaangalia mahesabu yako ya hatua inayofuata.
Okay, sasa Godlisten nimezungumza mambo mazuri sana ambayo yanaweka kwa kiasi kikubwa. Sasa kwenye mpira wa miguu anasema kwamba na historia inaweza ikawa moja kati ya sababu ambayo inaweza ikakufanya kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukijaribu kutazama au kurudi nyuma kidogo, unaona kwamba Simba Sports Club na mpinzani wake ambaye ni Al Masry limepita takriban miaka 7 au 8 mpaka sasa hivi. Maana mara ya mwisho ilikuwa 2018 kombe la shirikisho barani Afrika raundi ya kwanza mtoano Benjamin William Mkapa Dar es Salaam, Simba Sports Club 2 na Al Masry 2, japokuwa Simba alitolewa na Al Masry kwa sheria ya goli la ugenini. Je, unaiona Simba Sports Club kuvuka hatua ya robo fainali na kwenda hatua ya nusu fainali, kwa sababu ni moja kati ya sababu ambayo imekuwa inawakwamisha Simba kutoka kwenye ile hatua ya robo fainali? Mechi nyingi ambazo amekuwa anacheza au timu ambazo amekuwa anakutana nazo kama Orlando Pirates na timu zingine, Simba Sports Club imeonekana kuwa kama chanzo hivi kutoka hatua ya robo fainali. Wana Simba, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, tunasema kwamba mashabiki wa soka matarajio yao ni kuiona Simba Sports Club inavuka hatua ya robo fainali msimu huu na kwenda hatua ya nusu fainali. Je, mpinzani ambao amepangwa nayo kulingana na historia walizonazo, unaiona nafasi ya Simba msimu huu 2024-25 kutoka hatua ya robo fainali kwenda hatua ya nusu fainali? Gadison Muro.
Nafikiri ni miaka mingi imepita, miaka 8 unazungumza, ni miaka ambayo Simba wakati anakutana na Masri hakuwa amecheza hatua robo fainali, lakini utofauti ni kwamba kuanzia hapo walipokutana na Al Masry 2018 mpaka hapa wanakwenda kukutana tena, kuna mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika kwa upande wa Simba. Ameshacheza robo fainali 5 za Afrika, zikiwemo 4 za Champions League, moja ya shirikisho. Hizo 4 za Champions League ikiwemo ya Mazembe ambao waliondolewa kwa aggregate ya 4-1, kuna Kaizer Chiefs waliondolewa kwa aggregate ya 4-3, ya Wydad kwa mikojo ya penalties, ya Orlando kwa mikojo ya penalty ya shirikisho. Lakini ya Ahly ndio msimu uliopita aggregate ya mabao 3-0, wakifungwa moja kwa Mkapa na mawili kule Cairo. So kama unaweza kuona mabadiliko kutoka Simba anakutana na Masri mpaka Simba anayekutana na Masri this time ameshacheza robo finali 5, inakuashiria ukubwa wao, lakini haumaanishi chochote kama unaenda kwenye hatua ya mtoano bila tahadhari. Tahadhari ni kubwa, hakuna ambaye ameandikiwa ataingia nusu finali kama zawadi. Hautaingia nusu finali kwa sababu umekuwa bora misimu 6-7 iliyopita. Unakwenda hatua nusu finali kwa kuwa bora kwenye michezo yenu miwili basi. Hakuna historia sana ambayo ina make sense kama hautacheza kwa discipline, kwa ubora wa hali ya juu. Berkane alikuwa bora, amechukua makombe haya mara mbili mfululizo, lakini finali ya msimu uliopita amefungwa na Zamalek. Kwa hiyo kinachoangaliwa ni wakati gani unakwenda kucheza na mpinzani gani, umeandaa mikakati gani bora kwenye mchezo wako. Hiyo ndio inayosababisha nyie muweze kufanya vyema kwenye hatua ya mtoano. Kumbuka hii sio hatua ya makundi. Mtoano ni zile dakika 180, unazigawaje kwa disiplini gani? Kila goli lina maana, kwa sababu uzuri wa kwenye mtoano hakuna point, ni habari ya idadi ya magoli unayofunga dhidi ya idadi ya mabao unayofungwa. Only that.
Sawa, sasa tukiwa tunaelekea kutamatisha kabisa, wanasema kwamba je, uwepo wa wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa ndani ya Simba Sports Club, mfano Mohamed Hussein, Shomi Zewei, Shomari Kapombe, Mzamiru Yassin, Aishi Saro Manura na wengine kama kina Fabrice Luamba Ngoma, wanaweza kuwa na mchango mkubwa kuwashawishi hawa wachezaji wapya kama wakina Jean Charles Ahoua, wakina Ladack Chasambi, wakina Mavambo Augustine Okejepha, wakina Musa Pini Kamara, kuwa na mambo ambayo wakiyafanya maybe ndani ya msimu huu kulingana na game ambayo wamepangwa nayo na kuweza kuisaidia timu kuivusha, kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Uwepo hawa mastaa ambao tunasema kwamba wana uzoefu ndani ya Simba Sports Club, kwa sababu tunaamini kwamba kila timu waga ina wale wachezaji ambao wana over experience ambao wanaweza wakaisaidia timu kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unauona ushawishi ambao wanaweza kaufanya na kuisaidia timu kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Gadison Muro.
Hapo kwanza kuna wachezaji wawili ambao hawana game time Simba. Kwanza Aishi Manula ambaye kwanza hajaonekana nyakati za hivi karibuni, haonekani. Kwa hiyo huyo unaweza ukamtoa kwanza. Lakini namba 2, Mzamiru Yassin hapati nafasi sana ya kucheza. Labda tuwazungumzie sana ambao wanacheza mara kwa mara. Shomari Kapombe tunamzungumza, Mohamed Hussein, tunamzungumza Fabrice Luamba Ngoma. Huyu amecheza fainali ya kombe la shirikisho akiwa na AS Vita dhidi ya Raja. Baada ya hapo ndipo unakumbuka vema Raja walimsajili baada ya fainali ile nzito. Sasa ni Ni kitu kizuri kuwa na wachezaji wenye experience na mashindano, lakini ni kitu kizuri kuwa na wachezaji ambao wameshavuka hatua hizo. Bahati mbaya Shomari Kapombe pamoja na mwenzake Mohamed Hussein hawajawahi kuvuka kwenye hizo hatua, lakini wana uzoefu wa kucheza mechi ngumu hasa dhidi ya timu za Kiarabu. Kwa hiyo uzoefu huo unaweza kuwasaidia, hasa Ngoma ambaye ameshacheza mpaka hatua ya fainali.
Okay, Godlisten Muro, tumalizie kabisa, pengine ni wachezaji wepi ambao Simba Sports Club wanapaswa kuwatazama makini wa Al Masry, lakini pia ni upi ushauri ambao unautoa kwa benchi zima la ufundi wa Simba Sports Club likiongozwa na kocha mkuu Fadlu Davids, kwa sababu wewe ni moja kati ya mtu ambaye unafuatilia sana mpira wa miguu, ushauri ambao unaweza kutoa kwa benchi zima la Simba Sports Club, lakini maybe kama kuna wachezaji ambao wanaweza wakawa na uwezo mkubwa wa Al Masry ambao inaweza ikawa sababu kubwa ya kuwashawishi Simba Sports Club kuweza kuwa makini nao.
Mimi binafsi huwa sipendi kushauri timu fulani iwachunge wachezaji fulani hata kama wana takwimu bora. Kwa Al Masry wachezaji wenye idadi nzuri ya mabao ni mawili, bao moja moja, lakini kama unakwenda kucheza na Al Masry, jiandae kucheza na Al Masry nzima, jiandae kucheza na kikosi cha wachezaji 11, jiandae kucheza na wachezaji wa akiba. Manake timu imefika pale si kwa mchango wa mchezaji mmoja mmoja, ni kwa ile collective effort, tunasema juhudi za kitimu, juhudi jumuishi za timu nzima. Sport maeneo yao muhimu wanafanya nini? Wamefunga mabao 7, wameruhusu mabao 4. Kwa hiyo kama wanaweza wakabalance mabao ya kufunga mengi kuliko wanaoruhusu, ni timu nzuri, maanake imeruhusu mabao idadi sawa na Simba, ambao Simba naye amefunga mabao 8, lakini wao wameruhusu mabao 4. Kwa hiyo as a team kwenye mechi 6 kuruhusu mabao 4 si mbaya kwao. Kwa hiyo mimi huwa sipendi sana kushauri mchezaji fulani atakuwa bora, nenda bwana utadili sijui na kina Sobi atakuwa hatari sana, ama Nkona yule Mgana ni mzuri pale Al Masry. No thank you. Mpango mzuri ni kuandaa timu tactically, kimbinu, kudili na ubora wa timu yao. Uzuri hapa tunawashauri wale ma video analyst wa timu wanaochambua na kumsaidia kocha Fadlu kwenye ubora wa television kwa maana ya videos. Angalia wasipokuwa na mpira wana line up vipi dhidi ya timu ngumu, wakiwa na mpira wanaandaa vipi mashambulizi yao kwenye set piece, hatari kuliko mchezaji mmoja mmoja, sababu ukizuia watu wanaopiga pasi nzuri kwenda kwa striker wao bora, maana yake umemzuia striker wao bora kufanya kazi. Ukizuia build up yao, kama wanaanza kucheza kuanzia chini ukapress pale pale juu, maana yake ni kwamba umezuia wasifanye kile wanachokifanya siku zote. Kwa hiyo mimi napenda sana mwalimu anayeiandaa timu yake kwenda kuizuia timu na sio kumzuia mchezaji mmoja mmoja.
Okay, shukrani sana. Mimi nikutakie majukumu mema Godlisten Muro, namna ambavyo umetoa ushirikiano na UhondoTV. Bila shaka siku nyingine ambayo tukihitaji ushirikiano tutaungana na wewe Godlisten Muro, na ikiwezekana siku yote ambayo ukifanikiwa kuja makao makuu ya nchi Dodoma, inaweza ukafika hapa kwenye ofisi kuu za UhondoTV. Tutakukaribisha bila shaka ndugu yetu Godlisten Muro. Wasalimie sana Dar es Salaam ndugu yangu.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Asante sana. Bana mtazamaji wa UhondoTV, huyo ni mchambuzi wa masuala ya kimichezo Godlisten Muro kutokea pale Dar es Salaam, ambaye tumeungana naye kwa kiasi kikubwa namna ambavyo tumefanya mahojiano kutokana na draw ambayo imepangwa. Simba Sports Club kutokea Dar es Salaam Tanzania wamepangiwa na Al Masry kutokea pale Egypt, wengi wakipenda kupaita Misri. Hupi ambao mtazamo namna ambavyo amezungumza kwa kiasi kikubwa, amezungumza mambo mengi sana ambayo nafikiri kwamba mtazamaji unaweza ukawa na ushawishi sasa wa kujua kwamba Simba Sports Club inaweza ikatoka hatua ya robo finali na kwenda hatua ya nusu finali ndani ya msimu huu 2024 25 kulingana na mambo mazito ambayo ameyazungumza mchambuzi wa habari za kimichezo, au unaweza ukasema kwamba mtaalamu wa habari za kimichezo, na sio mwingine ni Godlisten Muro. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa UhondoTV. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa UhondoTV, usahau kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia taarifa zote za kimichezo.